Baada ya mwezi ile serikali ikapinduliwa, na inaaminika kabisa kwamba msaada mkubwa kwenye kupindua serikali ulitoka Tanzania bara.
Hii historia ambayo umenipa ina maana gani kwenye mjadala wetu?
CIA ndio iliyohusika kwenye kufanya huu muungano.
Kwa minajili gani?
CIA ndio walifanya ule muungano for 100 days, wakafanikiwa kuwaconvince viongozi wa bara na visiwani waungane.
Kipi ambacho ukitambue ndani ya Zanzibar?
Mimi nazungumzia sentiment za watu, yani feelings za watu.
Statement za watu. Mijadala ambayo inaendelea hivi sasa ni kama kupigana vikumbo ama vijembe.
Lakini ukisema kupigana vikumbo utakuta ni watu wa opposition na watu wa chama tawala. Hata watu wa Zanzibar wakisema tunaipindua serikali ya Zanzibar hawataweza.
Tatizo ni mjadala, aina ya mjadala, ama tatizo ni kuzungumzia kuhusu muungano?
Muungano unakibeba Chama cha Mapinduzi.
Baadhi wanadai kwamba hawaoni tatizo kwenye swala la mjadala, lakini ukweli ni kwamba kuna tatizo kwenye muundo. Wewe unasemaje?
Muundo kivipi?
Vijana bado hawajajua chochote kuhusu muungano.
Na nani anataka aeleweshwe?
Inaonekana kama baadhi yao ndo sasa.
Wanatumiwa tu Sio maslahi ya kisiasa.
Kwa maslahi gani, Dokta? Mtazamaji hujambo na karibu tena kwenye mazungumzo yetu kwa siku ya leo, na bila shaka utakumbuka kwamba katika siku za hivi karibuni zimeibuka kauli ama tunaweza tukaita kama ni mjadala kuhusu muungano wa Tanzania, na kauli hii mbalimbali zinatoka kwa viongozi na wadau wa kisiasa kuhusu muungano, lakini maswali ni mengi. Kwa nini mjadala huu uibuke hivi sasa? Katika kujibu maswali hayo tumekutana na Dr. Asad Kipanga ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha St. John na tunajaribu kuchambua hili kwa undani zaidi. Dr., karibu sana kwenye mazungumzo yetu ya siku ya leo.
Nashukuru.
Dr., kwa nini mjadala umekuwa mkubwa hivi sasa kati ya muungano?
Unajua jipu litakwenda mpaka ifikie wakati wa kupasuka, huwezi kulizuia. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa nini mjadala huu umeibuka, inabidi uanzie kwenye historia ya Zanzibar. Mabadiliko mengi yalikuwa yakitokea Zanzibar, yalikuwa hawasaidii watu wa Zanzibar, yalikuwa ni mabadiliko ya kisiasa zaidi.
Kivipi?
Kwa mfano Zanzibar, vyama vikuu vya siasa Zanzibar ilikuwa ni Shirazi Association na Zanzibar Nationalist Party, viwili. Shirazi ndio watu weusi, kwa sababu Washirazi hata upande huu wa pwani ya Tanzania bara wapo, sehemu za Tanga mpaka Kilwa kuna Washirazi, wale watu weusi wanajiita Washirazi. Alafu ZNP, Zanzibar Nationalist Party, ilikuwa ni machotara chotara na Waarabu Waarabu. Kwa hiyo siasa za Zanzibar zilikwenda hivyo, sawa. Sasa African Association ilikuwa ipo, lakini African Association hakikuwa chama cha wenyeji wa Zanzibar, ni wahamiaji. Mkienda mahali mkihamia, lazima mjuane, mzikane na vitu kama hivyo. Lakini kutokana na influence iliyotokea kwenye chama cha TANU, wakaunganisha Shirazi Association na African Association, wakapata Afro Shirazi Party. Na yule aliyokuwa rais wa African Association akawa ndio rais wa hicho chama, yule aliyekuwa rais wa Shirazi akawa katibu mkuu. Sawa. Baada ya muda, kuna watu ndani ya Afro Shirazi Party wakaona kama vile wamedanganywa, wakajiengua, wakaunda Zanzibar and Pemba People's Party.
Zanzibar and Pemba People's Party,
Pemba People's Party, ZPPP. Na kule kuna ZNP kulikuwa na hawa makomrade ambao walikwenda kusoma Urusi na wapi, walikuwa na siasa kali, wakaona sisi hatuwezi kukaa kwenye chama cha kisultani, kwa sababu wale ZNP wanaitwa Hizbu al-Sultani.
siasa za kijamaa.
Maana wale polisi yao ni kwamba kama wakishinda uchaguzi sultani anabaki. Ya, ni kama vile unasikia Hizbullah au nini. Hizbu al-Sultani Kiarabu ni watu ambao wako pamoja na sultani. Wale wakawa hawataki kutawaliwa na sultani, wakaunda chama chao kinaitwa Umma Party. Kwa ile uchaguzi wa tarehe 10 Disemba mwaka 63 viliingia vyama vinne kwenye uchaguzi: Afro Shirazi, ZNP, Umma Party na ZPPP. Na makubaliano ni kwamba chama kitakachopata vitu vingi bungeni ndio kitaform serikali. Sawa. Walipoingia kwenye uchaguzi, Umma Party Hawakupata kiti hata kimoja.
Umma Party.
Ambacho kwa kinaongozwa na Babu Abdurrahman Mohamed Babu, hawa kina Hamad Salim, hawa chama chao ni Umma Party. ZPP kikapa chini ya Mohamed Shamte. Mohamed Shamte wanasema ni mdendereko. Kikapata vitu viwili. Afro Shirazi wakapata viti 10. ZNP wakapata viti 9. Sasa viti 10 sio nusu. Viti 9 sio nusu. Kwa ili wapate nusu ya kuweza kuform government, ilikuwa lazima wapate kura za ZPPP ili viwe viti ngapi? 11. Sasa ZPP kwa sababu walitoka kwenye Afro Shirazi, huwezi kutegemea tena warudi kwenye Afro Shirazi. Wakaungana na hawa wakaform government. Baada ya mwezi ile serikali ikapinduliwa, na inaaminika kabisa kwamba msaada mkubwa kwenye kupindua serikali ulitoka Tanzania bara.
Wakati huo rais akiwa Yes.
Rais alikuwa ni Nyerere. Na tulikuwa tushapata jamhuri kwa sababu 62, 61 sisi tumepata uhuru, 62 jamhuri. Kwa hiyo 63 tulikuwa tayari tuna rais. Kwa hiyo waliokwenda kufanya mapinduzi walitoka bara, wakavuka pale, wakaenda kupindua, wakakiondoa chama ambacho kilishinda kura kihalali, kura iliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa na kila kitu.
Hii historia ambayo umenipa ina maana gani kwenye mjadala wetu?
Ina maana kwamba zile sentiments za watu zina build up.
Bado zinaendelea.
Ehe. Kwa hiyo hawa sisi tulishinda uchaguzi, tumeporwa. Ambao tumewashinda wamesaidiwa na Waafrika wenzao kutoka bara, wamechukua madaraka. Baada ya miezi mitatu wanaunda muungano. Sasa muungano huu wa Zanzibar na Tanganyika, kuna kitabu kilitungwa, nimemsahau ile author, na kilitokea kwenye magazeti, wanasema The Union in 100 Days, kwamba CIA ndio iliyohusika kwenye kufanya huu muungano. Hicho kitabu hakijapingwa mpaka leo, Hakijapingwa.
Hakijawahi kupingwa. Na kitabu bado kipo.
Kipo, mimi nilikuwa na copy, kuna mtu nimemwazima akakipoteza, otherwise ningekuonyesha.
Okay. Kwa minajili gani?
CIA ndio walifanya ule muungano for 100 days, wakafanikiwa kuwaconvince viongozi wa bara na visiwani waungane, na wao fear yao kubwa wale makomrade wale kina Umma Party na nani. Unajua ujamaa uliingia Zanzibar kuliko mainland. Kwa hiyo wakawa wanaogopa influence, wakaona the only way ni kuicontain ile serikali ndani ya muungano ili waidhibiti.
Unapozungumzia ujamaa, nadhani unahitaja moja kwa moja, ni kama unaihusisha moja kwa moja Urusi, si ndivyo?
Yeah.
Na CIA umetaja ambayo ni Marekani, si ndivyo? Inaingiaje hapa?
Inaingia kwa sababu kama kile kisiwa kingeachiwa kikaenda kikawa totally communist, interest za Amerika zingekuwa ziko matatani. Kwa hiyo wakafanya ule muungano ili Zanzibar idhibitiwe isiende hatua zaidi. Na japo tuliungana na sisi tukatangaza kwamba tutakuwa jamaa, lakini utakuta ujamaa wa Tanzania haukufika popote kwa sababu ulikuwa una check and balances.
Wewe bado unaamini kama sisi ni majamaa mpaka sasa?
Hapana, labda tunaweza kusema mixed. Kwa hiyo sasa ninakwambia, kwa hiyo hatua ya pili sasa wanaunganisha kwa influence ya CIA, kwa interest za CIA, sio za watu wa Zanzibar. Sawa? Sasa kuna kitu kimoja, Zanzibar ile serikali iliyopinduliwa ilitangaza kwamba itajiunga na Islamic countries. Sawa? Reagan alishazungumza akasema kwamba baada ya kuushinda communist, adui aliyobaki sasa hivi ni Islam. Ile kauli haijapingwa na kiongozi yote wa Amerika.
Na hiyo inamaanisha nini kutokupingwa?
Ina maana wanamsupport. Kwa hiyo na ukiangalia majority ya Wazanzibari ni Waislamu. Sasa wako wenye feelings kwamba huu muungano pia unakandamiza Uislamu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu anayemonitor ni Muamerika na Amerika kishatangaza kwamba force zaidi ya ukomunisti hata ruhusu. Kwa mimi nakupa hizo sentiment za watu wa Zanzibar. Ikaja kuunganisha vyama. Vyama vilivyounganishwa ilikuwa ni Afro Shirazi na TANU
Ambayo ndio sasa ni CCM.
Ni CCM. Sawa. Sasa kama multiparty ilipokuja vyama vingi, watu wengi wa Zanzibar wakaona sasa labda wakati wa kujikomboa umefika, kwamba tutachagua viongozi tunaowataka. Lakini iko documented kabisa katika historia ya Zanzibar, toka uchaguzi wa vyama vingi vianze, hawajashindwa opposition, lakini hawajapewa serikali.
Kipi ambacho ukitambue ndani ya Zanzibar?
Mimi nazungumzia sentiment za watu, yani feelings za watu. Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu wanaona kila siku yale madaraka yao kama raia yanaporwa. Ndio maana sasa wanakuja watu kama Mwamsho wanakuja. Na sasa hivi Zanzibar usipozungumza slogan ya anti muungano hata ubunge upate,
Upate ubunge.
kwa sababu yale matatizo yamejijenga mpaka sasa yamekuwa sumu mbaya.
Dokta, tunaona kila mwaka changamoto za muungano zinajadiliwa kila mwaka, kila mwaka, na kila siku tena zinaibuka kwamba zinajadiliwa, lakini bado kuna vitu vipi ambavyo vinaibuka. Tatizo liko wapi
Tatizo mtu wa kawaida hahusishwi, wanakaa watu wa chama kimoja wanazungumza maslahi, kwa sababu ukienda Zanzibar kuna ile slogan inayosema mapinduzi daima, na kuna viongozi wa Zanzibar wameshasema kwamba wao hawawezi kubadilisha uongozi kwa vikaratasi. Zishatoka kauli kama hizo na hazipingwi zikitolewa. Sasa kwa hiyo ndio nasema zile hisia za watu kila siku zinatoneswa, kila siku zinatoneswa, kila siku zinatoneswa. Kwa mfano CUF. CUF ni chama kilichokuwa na nguvu sana, na wenyewe walikuwa wanakiita ni chama cha ukombozi, lakini ilikuwa na mahali mpaka ikabidi wale wajiondoe waingie chama kingine, kwa kuona kwamba serikali inawakandamiza na inaweka labda watu ambao wao wanawakubali kuliko wanaokubaliwa na chama.
Zanzibar
Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba hii hali ya kutokuridhika Zanzibar haikuanza sasa hivi. Unajua muungano wa watu kabla ya uhuru ulikuwa ni mkubwa kuliko sasa hivi. Kwa mfano kama nilivyokuambia, ile Zanzibar ambayo inaingia mpaka bara maili 12, watu walikuwa wanaoleana. Zamani kulikuwa na sports bonanza inahusisha miji minne: Mombasa, Tanga, Dar es Salaam na kila wakati wa Pasaka, na watu wana exchange.
kwa miaka ya nyuma?
Kwa kabla ya uhuru ile yote ilikuwa katika unajua sports nazo zina role kubwa sana.
Naam.
Watu wengi sana wameoleana. Huwezi kukuta kiongozi wa Zanzibar ambaye hana connection bara. Kwa mfano Pemba, kuna jimbo la Micheweni, ni Wadigo watupu, na Wadigo utawapata Tanga, utawapata Mombasa.
Naam.
Kuna Wagunya, Wagunya utawapata Mombasa. Kwa hiyo linki kati ya Zanzibar, ukienda huku Unguja, Wazaramu na Wandengereko ndio majority.
Zanzibar pia wapo
Ndio Wazanzibari. Huwezi kuwa Mzanzibari kama huna asili ya hayo makabila mawili, na huwezi kuwa Mpemba kama huna Udigo au Ugunya.
kama Mdengereko.
Kwa hiyo inaonekana watu walishaungana, wameoana. Mimi dada yangu wa kwanza ameolewa na Zanzibar na mwaka 61 kabla ya uhuru. Tuna a lot of cousins huku na huku. Kwa hiyo watu kama watu, muungano walikuwa nao muda mrefu, lakini sasa wanaona kwamba sasa wanaporwa.
Mijadala ambayo inaendelea hivi sasa inaonekana kama ni kama kupigana vikumbo ama vijembe baina ya viongozi wa kisiasa. Shida ni nini?
Lakini ukisema kupigana vikumbo utakuta ni watu wa opposition na watu wa chama tawala. Siamini kama kuna mtu wa ndani kiongozi wa CCM akaulani muungano. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaamini kwa sababu ile serikali ya mapinduzi si walipata kwa kupigana. Sasa kwa sababu jeshi ni moja, hata watu wa Zanzibar wakisema tunaipindua serikali ya Zanzibar hawataweza, kwa sababu jeshi ni la muungano. Kwa hiyo wanaona hata sisi hatuna nguvu hata ya kuiondoa serikali, hatuna nguvu ya kutumia kura tukaiondoa. Sasa what do we do next? Lazima tutoe tu.
Sumu.
Tutoe tu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani hili tatizo ni solution ya kisiasa tu. Once wakikubali kuwe na free and fair election, anayeshinda apewe, mimi nadhani ya matatizo yote yatakuwa hayapo.
Matatizo hayatokuwepo. Kwani dokta, labda nikuulize, kwani tatizo ni nini hivi sasa? Tatizo ni mjadala, aina ya mjadala, ama tatizo ni kuzungumzia kuhusu muungano?
Muungano unakibeba Chama cha Mapinduzi, wakati sasa hivi ni mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kwenye muungano huu vyama vingine haviwezi kupata nafasi hata kama vinasapotiwa na watu wengi. Ndio kilio cha Wazanzibari,
Unamaanisha nini dokta kusema kinabebwa na chama cha
kwa sababu jeshi ni la serikali, serikali ni ya chama tawala. Kwa hiyo hata viongozi wakubwa wa jeshi wanachaguliwa na serikali. Kwa hiyo miongozi mingi ambayo itatolewa kwa jeshi Ndio itakaofuatwa.
Umetoka kusema kwamba kukiwa na fair election manake hizi changamoto na hizi kelele hatutozisikia. Unahisi kwamba ni jambo linalowezekana kuondosha hicho ambacho umekisema?
Ndio kwa sababu mimi naamini Zanzibar haiwezi kusurvive bila bara kwa vitu vingi tu, hata kiuchumi, hata vyakula, hata nini, vyote wanategemea bara. Kwa hiyo Mzanzibari anayesema kwamba anaweza akakaa bila bara ni muongo, anajidanganya tu. Yeah. Lakini sasa wanachotaka kuwe basi na utaratibu ambao kila mtu anafaidika nao, isionekane utaratibu unawabeba watu fulani kwa maslahi yao, alafu wengine hawasikilizwi. Kwa sababu kuna sababu gani ya kupiga kura kama unayemchagua hapewi ushindi?
Baadhi wanadai kwamba hawaoni tatizo kwenye swala la mjadala, lakini ukweli ni kwamba kuna tatizo kwenye muundo. Wewe unasemaje?
Muundo kivipi?
Anasema kwamba vijana bado hawajajua chochote kuhusu muungano.
Na nani anataka aeleweshwe? Mfumo wa vijana wa elimu unapitia mashuleni, kuna masomo ya uraia, kuna masomo ya nini. Sasa kwa nini mimi haya ninayokuambia sio kama nimeyaokota, yote nimejifunza shule, historia ya nchi tunavyokwenda, kuna development studies, kuna nini. Sasa kama mfumo wa elimu hauwaelimishi vijana, basi waweke hayo mambo ya vijana waelewe. Lakini mimi nasema muungano sio mbaya na ni mzuri, lakini chama tawala kisihodhi kila kitu, kitoe uhuru. Mimi siamini kama labda Zanzibar kuchagua serikali ya labda ya chama pinzani watavunja muungano. Wanaanzia wapi? Kwa sababu tuna katiba.
Dokta, unaamini kwamba vijana wanaona tija ya huu muungano? Vijana wa pande zote mbili,
Kwa mfano kusingekuwa na muungano, mathalan niseme hivyo, vijana wangekuwa na tija gani? Mimi siamini kama matatizo ya vijana sasa hivi yanasababishwa na muungano. Kama kuna kitu ni mifumo yetu ya serikali na kuhamasisha vijana na kuwa empower vijana, lakini sio muungano.
sio muungano. Kwa hiyo wanaowahusisha vijana moja kwa moja kama
Kwa sababu vijana wengi wamezaliwa baada ya muungano, wana kitu gani cha kukompea? Mimi nimezaliwa kabla ya muungano, naweza nikasema na compare kabla na baada. Vijana wengi wamezaliwa karibu wote, sio maana kijana mtu anazaliwa 64 sasa hivi ana miaka ngapi? Miaka 60. Sio kijana tena.
sio kijana tena.
Kwa hiyo vijana wote wamezaliwa kwenye serikali ya muungano. Sasa hiyo comparison ya kusema wangekuwa beta kama kusingekuwa na muungano inatoka wapi?
Unaikataa.
Haipo.
Inaonekana kama baadhi yao ndo sasa.
Wanatumiwa tu. Wanatumiwa tu kwa sababu ndio force ambayo unaweza ukaipampu na ikalipuka.
Kwa hiyo unahisi wanayoyazalisha kuhusu muungano wanapandikiza tu.
Vijana wanawapandikizia tu, lakini sidhani kama muungano unawaathiri chochote.
Kwa maslahi gani, Dokta?
Sasa masuala ya kisiasa, typically ni tatizo la kisiasa, typically.
Tatizo la kisiasa.
Na solution yake hiyo kwenye iwe ya kisiasa hivyo hivyo.
Mara nyingi nafuatilia baadhi ya viongozi ambao wanatoka vyama pinzani na wanapiga sana upatu kuhusu changamoto za muungano. Kwa nini wengi wanaonekana kwamba kama hawaungi mkono moja kwa moja faida za muungano, hasa kutoka vyama vya upinzani?
Na unajua mara nyingine wanasiasa wanazungumza lugha za kuwapatia kura tu, lakini hata akiingia madarakani anaweza akafanya vibaya kuliko yule ambaye yuko madarakani. Yeah. Kwa sababu muungano kila mahali unahimizwa kwamba tuungane, tuwe kitu kimoja, na kuna baadhi ya nchi nyingi zimejaribu kuungana, nyingine zimeshindwa tu kwa sababu ya matatizo. Kwa hiyo mimi naona muungano ni kitu kizuri, hata kiuchumi unaongeza. Kwa mfano zamani tulipokuwa na very powerful East African Community, tulikuwa na soko kubwa sana, lakini tulipovunja tuliona hasara zake, na ilikuwa wala sio ya kisiasa, ilikuwa ni muungano wa kiuchumi. Je, ungekuwa muungano wa kisiasa? Kwa hiyo muungano una manufaa mengi, lakini sasa basi uwe muungano wa kikweli kweli, isiwe ni kiini macho cha kuwanufaisha wengine, wengine ukawakandamiza.
Muungano wa kweli kweli
Nadhani tatizo linaanzia hapo. Wazanzibari kilio, mimi nimeshafanya kazi Zanzibar miaka 3, nimefundisha Zanzibar University pale. Kilio chao ni hicho tu, kwamba sisi hatuna uhuru wa kuchagua. Hata huyo rais wa CCM wanasema hawamchagui wao, anachaguliwa Dodoma. Wanaweza kuwa na candidate wao, kwa sababu akija kuchaguliwa na wajumbe wote, kura za Zanzibar peke yake hazitoshi kumchagua kiongozi.
hazitoshi kwa sababu ya wingi wa viti, si ndio?
Kwa hiyo na maana wanasema hata rais wetu sisi anatoka bara, hachaguliwi na Wazanzibari. Kwa nini wasichague wenyewe na wana wajumbe wao kule? Sasa ndio kuna vitu kama hivyo mara nyingine vinawekwa Tunafikiri vinajenga lakini havijengi.
Dokta, nikurejeshe kwenye mijadala ambayo inaendelea hivi sasa, ambao kila mmoja ana namna yake ya anavyoweza kutafsiri kwamba labda ni mjadala wenye afya na wengine wanasema ni mijadala ambayo haina afya, lakini nafasi ya viongozi wa ngazi za juu katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri katika mjadala kama hii ni ipi?
Wasifumbie macho, waangalie zile hoja zenye uzito zifanyiwe kazi, kwa sababu huwezi kuficha ukweli daima dumu. Ziko nyingine za kishabiki tu, lakini ziko nyingine zenye mantiki zifanyiwe kazi. Na mimi binafsi nagusia pale kwenye na uhuru wa raia kuchagua viongozi. Tunaweza kusema pengine hata bara ipo, lakini bara tushaizoea. Lakini kwa wenzetu wale kama grupu moja wanaona wamenyang'anywa madaraka yao kwa sababu ya muungano. Sasa kama muungano ni kutunyang'anya power, bora usiwepo, tuwe na uhuru wetu. So nakwambia mpaka walikuwa na kiti chao cha Umoja wa Mataifa wamekisarenda in good faith kwamba muungano utatuunganisha. Na hizo wanaona wao ndio losers. Na mtu unaweza ukampatia kila kitu, lakini kama humpi uhuru wa kuamua, asijioni kama ana faida.
Lakini dokta, kwani kuna shida gani kwenye watu wanajadili na wanajadili muungano ambao ni wa pande zote mbili, kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika, lakini kuna ambao wanahisi kwamba mijadala inawatweza wengine na kuna wengine wanahisi kwamba mijadala inawabagua wao, mpaka kauli zinatoka kwamba baadhi ya Wazanzibari wanawabagua Wabara na baadhi ya Wabara wanawabagua Wazanzibar. Shida ya mjadala huu ni nini, dokta?
Mimi nikizungumzia bara, sijaona mimi bara Mzanzibari imebaguliwa, sijui, labda kama napata mfano, kwa sababu mimi naona Zanzibar wakiwa huko wako huru, wanaweza kuinvest, wanaweza kuwa na mashamba, wanaweza kufanya kile kitu.
Yes.
Hata bodi ya mikopo yetu ya wanafunzi wa vyuo vikuu Wazanzibari pia wanapata. Tatizo liko upande wa pili.
Tatizo liko upande wa
Na Wazanzibari kwa asili yao walikuwa ni watu wakarimu sana, walikuwa ni watu wanaopenda watu sana, lakini sasa haya matukio yamewafanya mwisho sasa ni watu ambao wanaonekana kama hawapendi watu, wamebadilika sana.
unahisi wamebadilika
Zanzibari zamani hata ukimpiga teke anakuomba radhi wewe.
kwa sasa hivi?
Ah, thubutu. Sasa hivi kitaeleweka tu. Kwa hiyo mimi nadhani haya matukio ni mengi, pengine kwenye hapa sio mahali pake kuyasema yote, lakini ukiangalia historia ya Zanzibar kila siku wao ndio wanaluzi sovereignty. Kwa nini watu wanapigana South Africa? Walikuwa wanakosa nini? Kuna wengine wanakuambia pengine Zimbabwe ya mkoloni ya Ian Smith ilikuwa beta kuliko ya Zimbabwe, lakini ile heshima kwamba najitawala mwenyewe, naamua mambo yangu mwenyewe, ndio pride ambayo mtu unayo. Sasa Wazanzibari wanaonekana kama wanatawaliwa, hawana uhuru wa kuamua mambo yao, wa kuchagua viongozi wanaowataka, kwa sababu wamebanwa kila pembe.
Okay, Dokta, naomba nikurejeshe kuhusu hizi kauli ambazo zinatolewa hivi. Dokta, hizi kauli kwa hivi mathalan, kwa mfano jana mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku Musukuma alisema kwamba kwenye kauli yake kwamba tunawalisha Wazanzibari na tunawatibu Wazanzibari, lakini wanatoa kauli za kibaguzi dhidi ya watu wa bara.
Pengine kama mfano kauli gani?
Niwaombe wabunge wenzetu wa Zanzibar wajadili mambo ya Tanzania, kuanza kutugawa, kuzungumza kauli zisizokuwa na sababu. Ukija Geita, robo tatu ya wachimbaji madini ni Wazanzibari. Tunawatibu, tunawalisha sangala na wanakula sato.
Kwa mfano mimi nikiwa naishi Zanzibar, nafanya kazi Zanzibar, nikiugua hospitali hazitanitibu au vipi?
Zinaweza kukutibu.
Sasa point ni ipi? Kwa sababu mimi nimekaa Zanzibar 3 years na nilikuwa naona watu wanakuja kutibiwa Muhimbili kutoka Zanzibar. Sasa practically hiyo inafanyika kweli au ni kauli tu ya mtu? Kwa sababu sijaona mimi nikienda hospitali kule nikaulizwa wewe ni mtu wa bara au wa visiwani. Likewise Muhimbili naona watu wa Zanzibar wanakuja wanatibiwa. Sasa hiyo kusema watu wa bara wasitibiwe Zanzibar, kwanza Zanzibar kuna hospitali kubwa gani ambayo itamrifaa mtu kutoka bara aende Zanzibar? Kwa hiyo unakuta hiyo mtu anaenda kwenye hospitali ambayo ni bora, huduma za afya kule zilikuwa sio nzuri.
Kwa hiyo mgonjwa akishafikia level fulani anakuja kutibiwa Muhimbili. Sasa wewe huwezi kutolewa Muhimbili ukaambiwa ukatibiwe visiwani, unakwenda kutibiwa kwenye hospitali gani? Hata shule ni hivyo hivyo. Na best schools ziko bara. Labda vyuo vikuu, kwa sababu vyuo vikuu ni international. Tunao vijana ambao wanakwenda kusoma lakini wanalipa ada. Sio kama wanasomeshwa bure.
Unahisi kwamba ni hatua gani muhimu ambazo zinahitajika ili kuendelea kuimarisha umoja wetu, muungano wetu na mijadala ya wazi ambayo itakuwa na tija kwa maana ya kuijenga zaidi muungano?
Tumeambiwa kuna kero za muungano na tumeambiwa kwamba zinapungua. Sasa kama kero za muungano zinapungua, shida iko wapi?
Dokta, hizi zinapungua kutoka ngapi mpaka ngapi? Na kwa nini?
Sasa hivi nadhani kama zimemalizika. Pointi yangu mimi bado nasimama pale pale kwamba huu muungano unatumiwa tu kama sababu, lakini kiini cha tatizo ni watu wa Zanzibar kuporwa madaraka yao kama raia.
Hiyo ndio shida.
Hiyo ndio shida, na wanaona kwamba wanabanwa kwa sababu hawawezi kujitoa kwenye muungano, hawawezi kuchagua kiongozi wao kwa sababu lazima watimie kwenye tume ya uchaguzi ambayo inapewa maagizo na serikali ya muungano.
Na hiyo lakini dokta, si wanapiga kura wale? Si wanapiga kura wenzetu ama?
Kupiga kura na kutangazwa mshindi ni vitu viwili tofauti. Take it from me. Na hii inaweza kuzungumza popote na ushahidi kemkem. Mimi nitakupa mfano uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 95.
Naam.
Ili rais wa Zanzibar achaguliwe lazima apate 50% of valid votes.
Ya kura.
Sio kura zilizopigwa, valid votes. Na kama hakupata, uchaguzi ule unatakiwa urudiwe baada ya miezi mitatu. Kaangalie kura za mwaka 95 kama rais wa Zanzibar alipata 50% of valid votes na alikaa madarakani mpaka akamaliza muda wake.
Unanikumbusha kipindi Jecha Salim Jecha ya juzi.
Hata Jecha juzi tu 95, alafu CCM waliandika barua kukataa uchaguzi, lakini alipotangazwa rais wa CCM wakai withdraw barua. Unajua Zanzibar kunafanyika mambo ya ajabu. Kwanza kama uchaguzi pengine na huku bara, kwa sababu sisi wenyewe hatujali sana, lakini wale nimekuambia toka mwanzo siasa kwao ni damu yao. Nimekuambia wameshapigana mara mbili siku ya uchaguzi, uchaguzi ukafutwa, hayana kufanyika
Na nakumbuka hata 2020 hali haikuwa nzuri.
hali ya kwanza, lakini nadhani 60 61 wamekufa watu wengi sana kwenye vita. Ule wa 63 ule ndio ukasimamiwa tena, umesimamiwa na Umoja wa Mataifa na Commonwealth, kitu kama hicho. Chama kimeshinda kwa sababu huu uchaguzi wa kusema anayepata vitu vingi ashinde, sio Zanzibar peke yake, Uingereza, sehemu nyingi tu. Sasa baada ya mwezi mnawapora, sasa wafanyeje?
Maana yake haina maana. Hiyo hoja ya viti vingi haina.
Haina maana. Haya, wamekaa wamevumilia, mmeleta vyama vingi, wamejitokeza. Sasa wafanyeje? Sasa wanaona muungano ndio sababu, kwa sababu asingekuwa muungano pengine tungechagua viongozi tunaotaka.
Na baadhi
Kwa sababu jeshi ni la muungano, wewe utapinga jeshi utaanzia wapi?
kitu gani kifanyike?
Ni political.
Political.
Kwa hiyo linahitaji political solution. Political solution kwanza, katika canons za pluralism ni kwamba anayepata kura nyingi ndo mshindi bila kujali ana rangi gani. Hebu wajaribu hiyo waone, kwa sababu kwanza wapiga kura ni vigeugeu. Leo wanaweza kukupa kura nyingi, kesho wakaona kudeliver wanakutoa. Sasa uoga uko wapi? Huyu anayeshinda mpeni, kama akishindwa simtarudi madarakani. What is the worry? Sio lazima anayeshinda awe mzuri, lakini kwa sababu ndo anayemtaka mpeni. Akishindwa anaweza hata asimalize watu wakamkataa. Ndio siri ya uchaguzi. Viongozi wangapi wamepata landslide victory, uchaguzi unaofuata wanashindwa kwa sababu wameshindwa kudeliver, lakini mambo yanakwenda smoothly. Lakini kulazimisha tu matokeo unayotaka wewe ndio unahatarisha hali ya amani, na wale wanaona sababu ni muungano. Bila muungano sisi tungeweza kuchagua viongozi wetu, tungeweza kujitawala wenyewe, tungeweza kuamua mambo yetu, but we cannot.
Dokta, nakushukuru sana kwa kukubali kuzungumza nasi.
Sawa, sijui kama nimekidhi kiu yenu, lakini mimi nitaka niwe mkweli zaidi kuliko kufuata tu wimbi la wanasiasa.
Na umekidhi dokta, umekidhi na bila shaka. Na hakuna sababu ya kudanganya.
Nakushukuru sana Dokta. Asante sana. Asante sana. Mtazamaji, ni kushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo, na jambo kubwa ambalo tulikuwa tunajadili hapa ni kuhusu muungano, na hasa ikizingatiwa kwamba katika siku za hivi karibuni mijadala imekuwa mingi kuhusu muungano. Kuna baadhi ambao wanahisi kwamba mijadala hiyo haina afya na kuna baadhi ambao wanahisi kwamba mijadala hiyo ina afya. Katika kujibu maswali ya pande zote hizo mbili, tulikutana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na masuala ya kiuchumi pia, Dr. Asad Kipanga kutoka chuo cha ni mhadhiri kutoka chuo cha St. John hapa mkoani Dodoma. Jina langu ni Ronald Sonyo na kuaga hadi wakati mwingine tutakapokutana tena kwenye mijadala mingine. Kwaheri.